Ezra TV.
Shalom, shalom mpendwa wangu, naitwa Apostle Francis Shaga na tunaendelea na mwendelezo wetu wa siku tatu za maombi ya kitaifa ya toba na kutengeneza misingi iliyoharibika. Tumepita siku ya kwanza na tumemwona Mungu, na siku ya pili tumemwona Mungu, na leo Mungu ametupa neema, tupo siku ya tatu ya maombi yetu. Kumbuka katika haya maombi usahau kufunga masaa 12, lakini pia usikose mida, at least jiwekee routine, jiwekee ratiba ambayo itakupa nidhamu ya kukaa muda fulani ukiomba. Na ninafurahia wewe ambao unanifuatilia na unaomba pamoja na mimi, lakini pia umetii katika yale maagizo na maelekezo ambayo Mungu amekuwa akinipa kama ufunuo na kukufundisha. Bila kupoteza muda, nitaenda kusoma neno la Mungu ambalo litatuongoza leo katika maombi yetu. Lakini pia usiache kupita ukiangalia hiyo namba, andika maombi yako, na ukihitaji msaada wa kiroho namba inapita hapo na nitakuhudumia. Lakini pia usiache ku like, usiache ku comment na kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo inatumika kama platform na madhabahu ya kukufikishia kila ambacho Mungu amekusudia. Ezra TV, lakini pia usiache kupita kwenye Watchman Francis Shaga kwenye Instagram, kwenye YouTube na kwenye Facebook. Bila kupoteza muda, Zekaria sura ile ya 3, Zekaria 3 kuanzia mstari ule wa kwanza. Mstari wa kwanza na Mungu anasema, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia shetani, Bwana akukemee ewe shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizo zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Na yapo mambo yanaendelea pale, nitamalizia mstari huu wa ngapi? Wa 8. Nitasoma hadi wa 8. Biblia inasema, kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, na utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati ya wasimamao karibu. Mstari wa 8, sikiliza e Yoshua kuhani mkuu, wewe na wenzako waketio mbele yako, maana hao ni watu walio ishara. Kwa maana tazama, ninamleta mtumishi wangu aitwaye Chipukizi. Nazungumza kwa habari ya nani? Nazungumza kwa habari leo ya Yoshua kuhani, ambaye shetani amesimama kwa ajili ya kushindana naye, kwa ajili ya kupingana na kila anachokifanya, iwe ni huduma, iwe ni ndoa, iwe ni mafanikio ya kiuchumi, kila kitu anachojitahidi huyu Yoshua kimegoma. Na shetani amepata wapi ujasiri wa kushindana na kuhani wa Mungu? Shetani amepata wapi nguvu za kushindana? Maana maandiko yanaandika kabisa wazi kwamba tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Na Biblia inasema ya kwamba Bwana anatuambia neno la Bwana kwa Bwana wangu, keti mkono wa kuume na hata nitakapowafanya adui zako chini ya miguu yako. Maandiko ni mengi yanaonyesha kwamba shetani hana mamlaka juu ya watoto wa Mungu na juu ya watumishi wa Mungu. Lakini Nabii Zekaria anatuandikia maono.
Aliona maono Yoshua kuhani mkuu akiwa amesimama na shetani. Yoshua alikuwa amesimama mbele ya malaika mkuu na shetani akasema mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Kumbe shetani anaweza kupingana na Mkristo, anaweza kupingana na kiongozi na mtumishi wa Mungu. Lazima tuangalie hii eneo, ni la msingi sana, sababu limeleta kelele, na leo nitajitahidi kuongea vitu vichache, lakini nikiweka msingi, ili tunapoenda kuomba maombi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu yeyote, ama ni babako wa kiroho, ama ni kiongozi wako wa imani, ni mchungaji wako, ujue unaomba kwa maongozi gani. Unapomwombea kuhani, unapomwombea kiongozi wa imani, unaposhughulika kumrekebisha au kumsahihisha au kumshauri, unatakiwa uwe na divine protocol. Mambo yanaenda kwa utaratibu. Biblia inasema kwa kitabu cha Korinto ya kwamba mambo yote yafanyike kwa utaratibu. Maana yake mambo yasipofanyika kwa utaratibu, tayari ni ishara ya kwamba misingi imeharibika hapo. Neno la Mungu linazungumza wazi ya kwamba Mungu anamwambia shetani, Bwana akukemee, ambaye ni yeye mwenyewe. Bwana akukemee kwa sababu unachojaribu kushindana nacho ni kinga kilichotolewa motoni. Biblia inazungumza kwa kitabu kile cha Zaburi, watumishi wa Mungu ni miali ya moto. Sasa Biblia inazungumza, shetani anaambiwa kuhani huyu Yoshua ambaye unamshtaki, unapambana naye, labda ni kwa sababu unaona kuna makosa fulani unayoyajua. Watu wengi wamekuwa wameingia kwenye vita na Mungu bila kujua, wameingia kwenye laana bila kujua, wamekaa vikao wakiwajadili watumishi wa Mungu, wakiwahukumu watumishi wa Mungu kwa makosa yao ambayo inawezekana ni makosa kabisa halisi na unayajua, na inawezekana mtumishi wa Mungu unakaa naye karibu hata mtaani, inawezekana ni kiongozi wake wa karibu. Roho ya mazoea, roho ya kujua sana watumishi wa Mungu imepelekea mmomonyoko wa msingi wa imani, mmomonyoko wa kanisa. Mambo yameharibika kwa sababu ya kujuana. Unakuta mtumishi wa Mungu umemfanya kama msela wako. Unakuta mtumishi wa Mungu unamchukulia kama ni mtu tu wa kawaida, labda kwa sababu wewe una gari, yeye ana request Bolt au anatembea kwa miguu. Unamdharau, unamchukulia poa. Unaona, kwani ana nini bwana? Kama ni mtumishi wa Mungu, mbona upako wake hujamsaidia kufanikiwa? Na haya ndiyo mambo ambayo shetani amekuwa akiyapandikiza ndani ya kanisa. Shetani akija ndani ya kanisa, Biblia inasema huwa hawalengi washirika. Kwa taarifa yako, Biblia inasema atampiga mchungaji na kundi la kondoo litatawanyika. Kwa hiyo shetani akitaka kulivuruga kanisa, lazima ataanza kumshambulia mchungaji. Na atamshambuliaje mchungaji? Ataleta taarifa mbaya, ataleta taarifa hasi, ataleta mambo mabaya yote juu ya mtumishi wa Mungu, ya kweli na ya uongo. Lengo kubwa ambalo shetani analikusudia ni nini? Wewe unadhani zile taarifa ulizoletewa kuhusu babako wa kiroho, lengo kubwa ni kwa ajili ya kukufanya wewe uwe na taarifa au ujue jinsi ya kumwombea, lakini tayari zile taarifa zinakuletea kelele kwenye masikio yako ya ndani, zinakuletea kukosa utulivu. Imagine umekuja kuambiwa, yule mtumishi wa Mungu ambaye anakuhubiria kila siku bwana mzinzi yule, yule mtumishi yule anakunywa pombe, kama unabisha nikupeleke baa anayoendaga, yule mtumishi wa Mungu yule yuko hivi na hivi na hivi. Mwisho wa siku kinachotokea ni nini? Vile vitu unavyovipokea kwenye akili yako vinakugeuza, unakuwa shetani, unakaa upande wa kuume, unaanza kumpinga kuhani ambaye umewekewa mbele za Mungu kama kinga cha moto. Ninatetea uovu, ninatetea dhambi, wala si tetei. Ninakufundisha namna unavyotakiwa kujua divine protocol, kanuni za kimbingu, kanuni za kiroho zinavyoenenda. Unaweza ukahisi kujua tatizo la mtumishi wa Mungu ndiyo inakupa haki ya wewe kumnyoshea kidole, lakini kumbe Ukaingia kwenye ugomvi na aliyemuita. Nisikilize nikwambie, mojawapo ya eneo ambalo ni misingi iliyomomonyoka na kuharibika kwenye maisha ya watu mbalimbali duniani ni kila mtu kuwa na uwezo wa kuongelea mtu. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Nakuta watu wameajiriwa kabisa, wapo kwenye mitandao ya kijamii kila siku, wapo kwa ajili ya kutoa habari mbaya za watumishi wa Mungu. Taifa la namna hiyo lina lazima litapitia kwenye visanga vya adhabu na laana. Nataka nikae kidogo nisikilize, nikuelekeze. Sitetei chochote, ninataka nikufundishe neno. Huwa ninapenda kuzungumza kwamba usinisikilize mimi ninachokisema kilicho nyuma, kilicho nje ya neno. Sikiliza kila ninachokisema kilicho sawasawa na neno la Mungu. Neno la Mungu liko wazi. Neno la Mungu linatuambia waheshimuni watumishi, wazazi katika Bwana. Waheshimu wazazi katika Bwana. Tunawaheshimu wazazi katika Bwana kwa namna ipi? Tunawaheshimu wazazi katika Bwana kwanza kabisa kwa kujitenga nao, kuacha ukaribu wowote ambao unaweza ukakusababisha uangalie udhaifu, uangalie utupu, uangalie uchi wa mzazi wako wa kiroho. Biblia inazungumza wazi kabisa. Nuhu alilewa. Kulewa ni makosa, najua. Kwa Mkristo kulewa ni dhambi. Nuhu alilewa, baada ya kulewa akalala uchi. Biblia inasema ule mtoto wake wa mwisho, na mtoto wa mwisho huyu anawakilisha Wakristo wachanga, Wakristo ambao newborn babies, kwa Kiyunani tonepios, wasiolijua neno la haki, ambao shetani warusharusha kama tiara. Biblia inasema akaja akamuona baba yake, akamwangalia, akafunua utupu wa baba yake, akaenda kuelezea na ndugu zake Hamu na Yafeth. Biblia inasema kaka zake, kwa sababu walikuwa ni watu wazima, wakarudi kinyume nyume na vazi, wakamfunika baba yao. Unaweza ukajiuliza kwa nini hakwenda kueneza taarifa na habari kwamba jamani, tuna baba mjinga mlevi amelala uchi. Unaweza kuhisi wale watu hawakujua, hawakuumizwa na ulevi mbaya wa namna ile wa baba yao, na unashangaa Mungu ndo alimtumia Nuhu kujenga safina. Na Biblia inasema katika kipindi cha Nuhu, Biblia inasema dhambi na uovu wa mwanadamu ulizidi, lakini Nuhu alipata neema, alipata neema machoni pa Mungu. Maana yake yani neema ilimwangukia Nuhu. Mungu alimchagua neema out of nowhere. Neema ya Mungu inaweza ikachagua usichokipenda. Kuna watumishi wa Mungu inawezekana kwa mapenzi yako binafsi wapendi tu, yaani vile anavyonyoa umpendi, unaona kama hajaokoka. Kwa mtumishi wa Mungu akisimama madhabahuni amevaa jeans na t-shirt, unasema huyu sio kuhani, kwa sababu babako wa kiroho amezoea kuvaa suti kuanzia kipindi cha kiangazi na masika. Inawezekana umpendi tu huyo mtumishi wa Mungu kwa sababu ana maisha mazuri. Tuliaminishwa kwamba mtumishi wa Mungu ni yule ambaye anapitia maisha magumu. Tuliaminishwa mtumishi wa Mungu ni yule ambaye anaishi maisha ya kariba fulani. Na hivyo tu vimesababisha umekuwa ni shetani uliye kinyume na kuhani wa Bwana. Biblia inazungumza wazi. Hatuoni Yoshua akijitetea chochote. Hatuoni Yoshua akiomba toba popote. Na unaweza ukajiuliza, je, Mungu ana upendeleo kwa watumishi wake? Nataka niangalie, angalia ili andiko linavyosema. Biblia inasema ya kwamba Yoshua alikuwa amesimama mbele za malaika, amevaa mavazi au nguo chafu sana. Amevaa nguo chafu sana. Lakini Biblia inasema akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni hizi nguo zenye uchafu. Kisha akawaambia, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani sana. Napozungumza kwa habari ya vazi, napozungumza kwa habari ya garment, nina maana pana sana kiroho. Nina maana pana sana kiroho. Huu ufunuo ni kwa ajili ya watu wazima, sio kwa ajili ya watoto wachanga kiroho. Watoto wachanga kiroho ni wale ambao hata hawajamsikiliza mtumishi wa Mungu, wameshaanza kukosoa. Watoto wachanga kiroho ni wale ambao wanajua wakitamkiwa andiko. Nasoma kwenye Zekaria, unajikuta unajidai unajua kila ambacho mtumishi wa Mungu anacho moyoni mwake anataka kudeliver.
Unajidai wewe unawajua watumishi wa Mungu wote duniani. Ukiambiwa Nigeria unawajua, ukiambiwa Uingereza unawajua, ukiambiwa walioko Marekani unawajua, ukiambiwa Tanzania sema hakuna mtumishi nisiyemjua. Huo ni utoto. Na sitaki nikwambie kwa kukuonea labda na kuonea aibu au labda na kuhurumia. Hapana, nataka nikusaidie uende mbinguni. Biblia inazungumza wazi. Bwana anamwambia, malaika anasema mtoeni nguo chafu. Maana yake ni kwamba kama mtumishi wa Mungu anakosea, mtumishi wa Mungu anaweza pia akasamehewa. Tatizo lililopo kwenye jamii yetu, tumezungukwa na watu ambao wanafikiria watumishi wa Mungu ni my junior Jesus. Unafikiria mtumishi wa Mungu ni Yesu mdogo. Unafikiria mtumishi wa Mungu yeye ana akili kama vile labda malaika habadi. Yani, sikiliza nikwambie, jambo lolote linaweza kutokea. Mtakatifu wa leo anaweza kuwa mtenda dhambi wa kesho. Mtenda dhambi wa leo anaweza kuwa mtakatifu wa kesho. Na bahati mbaya sana, kuhani ameshikamana na Mungu kama mpatanishi. Kwa muda wote anapoingia patakatifu ni tofauti na wewe Mkristo. Zamani ilikuwa kabla ya Agano Jipya, kabla ya Yesu kutuletea wokovu na neema yake, aliyekuwa anaingia kupatanisha watu na Mungu alikuwa ni kuhani tu. Maana yake pia ilipelekea zamani, ukiangalia, nataka nikufundishe kitu cha msingi sana. Makuhani wa zamani waliheshimiwa sana na watu, ni tofauti na sasa hivi. Neema ni nzuri, lakini neema usipoijua inaweza ikakupeleka motoni. Zamani kuhani ndo aliyekuwa anapeleka maombi ya watu. Kuhani ndo aliyekuwa anaenda kupatanisha watu makosa yao na Mungu. Kuhani ndiye aliyekuwa anatoa sadaka. Sio kila mtu alikuwa anatoa sadaka ya dhambi au sadaka ya amani au sadaka ya upatanisho. Kwa maana hiyo kuhani alikuwa ni mtu wa kuheshimika sana sana. Watu walikuwa wakikutana na kuhani wanatetemeka, ni kama wamekutana na Mungu. Lakini angalia kizazi chetu tulicho nacho. Kizazi hiki mafundisho yamepindishwa pindishwa. Kuhani ameonekana kama nafasi ya kuhani haipo. Leo kuna mafundisho ya kipepo kabisa, doctrine of demons. Mafundisho ya kipepo yanafundishwa kwamba nafasi ya baba wa kiroho haipo. Nafasi ya mtumishi wa Mungu, sijui mchungaji, sijui nani, wewe mwenyewe unaweza kwenda mbele za Mungu. Ndio maana leo hii tumekuwa na watu ambao Jumapili haujabanwa na kazi, kazi zako hazijakubana, lakini hauendi kanisani. Unasema bwana, mimi nasali online. Hakunaga kanisa la online ambalo Yesu alilianzisha. Hizi ni njia nzuri zinatusaidia kuconnect kama network. Hii ni network ambayo Mungu ametuambia, alisema katika neno lake kwamba siku za mwisho maarifa yataongezeka. Nabii anasema atamimina roho yake kwa wenye mwili, na anapozungumza kumimina roho, manake roho ya hekima, roho ya ufunuo itaongezeka. Mungu ametupa watumishi wa Mungu kama wakina Ezra, amewapa akili na watu wengine wanaweza kutuconnect kwa live, lakini haimaanishi hapa kwamba hii ndo kanisa kabisa. Maana ya kanisa sio nyingine yoyote. Maana ya kanisa ni watu walioitwa, ni watu walioitwa na Mfalme Yesu waje kusikiliza sera za mbinguni, sera za ufalme wa mfalme wao, kisha waende kuwa wasimamizi wa sera hizo, waje kusikiliza sheria ya Mungu, waje kusimamia sheria hizo. Maana ya kanisa ni nini? Kanisa ni network ya kiroho ambayo inawaunganisha watu kwenye madhabahu moja, wenye roho moja, wenye imani moja, wenye nia moja, wanaomtumikia Mungu na kumtolea sadaka zao na dhabihu zao. Maana ya kanisa ni nini? Maana ya kanisa ni ufunuo wa Kristo ambao Yesu Kristo mwenyewe aliuanzisha katika nini? Katika yeye mwenyewe, kisha akawaita watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, ili waje waweze kutembea katika sheria zake, ili watii, wamwamini na wamfuate, wamtumikie, kuendeleza maono ya Yesu. Maono ya kanisa sio maono ya mchungaji, ya nabii, ya mtume au ya mwinjilisti. Maono ya kanisa ni maono ya mwenye kanisa. Ndio maana kichwa cha kanisa sio mchungaji. Kichwa cha kanisa ni Kristo.
Maana yake kichwa ni nini? Unaposema kichwa, chukulia mfumo mzima wa mwili wako. Kinachoongoza mwili ni kichwa, kwa sababu kichwa ndo kina macho, na kichwa ndo kina mdomo, kichwa ndo kina pua, kichwa ndo kina masikio. Maana kichwa ndo kimebeba taa ya mwili. Taa ya mwili ni macho, macho yapo kichwani. Kwa maana hiyo Kristo Yesu sasa ameamua kuwaweka makuhani, ameamua kuwaweka watumishi wake kama malaika, kama wajumbe wake. Yeye ndiyo mtawala mkuu. Ndio maana Biblia inasema kwa kitabu kile cha Mathayo 18 kuanzia mstari wa 10 na 19 na mpaka 20, nasema walipokutanika wawili ama watatu kwa jina langu mimi nitakuwa papo hapo katikati yao. Katikati yao maana yake ni kwamba senta ya kanisa ni Kristo, senta ya maono ya kanisa ni Kristo, senta ya kanisa akiwa mchungaji, hilo kanisa sio la Kristo. Narudia tena ili mtu kama hajanielewa nielewe. Senta ya maono ya kanisa akiwa ni mchungaji, hilo sio kanisa la Kristo. Senta ya upako akiwa ni nabii, ni mtumishi tu, sio kanisa la Kristo. Senta ya upako ni Kristo. Senta ya kanisa ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Maanake Roho Mtakatifu anamtumia mtumishi wake kama chombo. Lakini je, nimesema kwamba baada ya hapo mtumishi wa Mungu adharauliwe? Hapana. Ndiyo maana unaona katika kitu ambacho Mungu anakiheshimu kwenye divine protocol, Mungu anaheshimu sana mtumishi wake. Naweza nikasema Mungu anaheshimu mtumishi wake kuliko mshirika wa kawaida. Mtu mwingine anaweza asinielewe akasema, mchungaji mnajipendelea. Sio kwamba anajipendelea. Biblia inasema atapigwa mchungaji, kondoo atatawanyika. Shetani atapiga washirika, kondoo wachungaji watawanyike. Hapana, huwa analengwa kuhani. Ninamaanisha mavazi machafu ni mavazi gani? Inawezekana ni dhambi, inawezekana ni tamaa ya fedha, inawezekana ni tamaa ya maisha mazuri. Kila mtu Mungu huwa anamtoa kwenye historia fulani. Inawezekana ni roho za familia, familiar spirits. Inawezekana ni vifungo ambavyo vinaendelea kumtesa mtumishi wa Mungu. Unajua mwana wa Mungu, usichoelewa ni kitu kimoja. Nikupe siri, ninakupa mafunuo kanisa ili uweze kuelewa. Kinachokuwa kamili sio mtumishi wa Mungu. Kilicho kamili ni wito ulio ndani yake. Nasoma kwa kitabu kile cha Yakobo. Nasoma kwa kitabu kile cha Yakobo 1:15 17. Kutoa, kila kutoa kuliko kwema, na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka. Mungu akishaachilia wito ndani ya mtu au akimpa karama au huduma mtu, huwa hanaga kubadilika badilika. Ndio Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Warumi, nadhani Warumi ni 11. Warumi 11 mstari ule wa 29. Kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala mwito wake. Kwa Mungu akiachilia huduma, akiachilia wito kwa mtumishi wa Mungu, hanaga majuto, hanaga kubadilika, hanaga kutubu, hanaga kugeuka. Maana yake nini? Inamaanisha huduma zinatoka juu, huduma hazitoki kwenye dini. Hiyo ndiyo shida ambayo imewaharibu baadhi ya watumishi, na hiyo shida ndio ambayo imeharibu kanisa na imeharibu watu wengi. Watu wengi sasa hivi wanaajiri wachungaji. Mchungaji haajiriwi. Hakuna mtumishi wa Mungu anaajiriwa na taasisi. Na hiki ndo kimeharibu misingi ya kanisa. Unakuta mtumishi wa Mungu amekaa pale kwa sababu anasubiri mshahara kutoka makao makuu, anasubiri posho kutoka makao makuu. Mtumishi akili inalala kabisa, anasubiria kulishwa, anasubiria fedha, kila kitu nasubiria washirika. Ndio maana washirika wanatudharau, wanatusimanga, wanatutukana. Baada ya mafundisho haya, watumishi wa Mungu mkatiwe nguvu. Mungu hajakuumba kusudi lako uishie kutegemea sadaka, magari ya watu. Ndio maana wengine wamekuja kama mpinga Kristo, wengine wamekuja kuangusha dhambini kwa sababu ya tamaa ya mafanikio. Tumekuwa na watumishi ambao wakiingia kwenye huduma wanataka wafanikiwe haraka, wanataka mambo yaje haraka, na ndio adui amekuwa akitumia tamaa, akitumia shida ndogo ndogo, akitumia ulimbukeni wa mali kuwatoa kwenye misingi watumishi wa Mungu. Na ndiyo maana tunaona kwenye hayo maandiko Biblia inazungumzaje? Inasema yule kuhani Yoshua akasimama mbele za yule malaika, na shetani akisimama kumshtaki. Anamshtaki kwa ajili ya nini? Anamwambia wewe, huyu ni kuhani, atakiwa na mavazi meupe masafi, mbona amesimama? Angalia pale, kuna kesi ipo ya kwamba alilala na mke wa mtu. Kuna kesi ile pale, mbona aliiba sadaka. Kuna kesi ile pale, alitukana wale. Kuna kesi ile pale, hakusuluhisha ule mgogoro kaisha. Na watu wamesimama sasa, wanasubiria Mungu ampige kuhani, Mungu ampige mtumishi wake. Sikiliza nikwambie, haiko hivyo ambavyo unapenda wewe, unapeleka vitu kimwili, mpendo wangu. Biblia inasema Yesu atakaporudi hata hukumu kwa macho wala kwa kutumia hii milango mitano ya fahamu. Yesu atahukumu kwa kuangalia haki ya neno lake. Kimsingi Biblia inazungumza ya kwamba nini kilitokea kwenye hiyo kitabu kile cha Ezekieli, cha Zekaria. Zekaria, Biblia inasema ya kwamba, Biblia inasema Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana. Alikuwa amevaa sifa zote mbaya. Inawezekana ni mtumishi wa Mungu, lakini sifa zote mbaya unazo, una kila sifa mbaya. Mimi sitaki kuongelea kuhani ambaye ni mnafiki, mwigizaji. Haya, unajikuta kama ni Yesu mdogo, lakini ukiwa peke yako mwenyewe una mambo machafu. Mimi nazungumzia yule ambaye ni Yoshua, ameamua kutoka mbele za Bwana. Sasa jamani, mimi sifai hata kuwa mchungaji, sifai kabisa hata kuongoza sala ya toba watu, sababu mimi mwenyewe ndo nateseka na haya. Biblia inazungumza kwamba akawaambia wale waliosimama mbele yake, mvueni hizo nguo zenye uchafu. Kisha akamwambia, tazama, nimekuondolea uovu wako. Leo niko mahali hapa kama mtumishi wa Mungu. Biblia inazungumza wazi ya kwamba Mungu anamwambia kuhani Yoshua, mimi Bwana nimekuondolea uovu wako. Sikiliza nikwambie, uovu wa mtumishi wa Mungu hauondolewi na maneno mabaya, hauondolewi na watu, hauondolewi na matusi unaotukana watumishi wa Mungu, hayaondolewi, yani hatakaswi. Mtumishi wa Mungu hatakaswi kwa maneno, wala mtumishi wa Mungu hahukumiwi kwa malalamiko na maneno yako. Kuna mtu unakuta umeposti vitu kwenye Instagram, unaposti vitu kwenye Facebook, unaposti vitu kwenye YouTube kuhusiana na watumishi wa Mungu, unaposti vitu, mara tumemkuta amelewa, tumemkuta amevaa hivi, tumemkuta amevaa hivi, amekaa na huyu, amefanya hivi na hivi, yule kweli ni mtumishi? Unakuta mtu ameposti kitu, yani mtumishi wa Mungu wa watu, yani hata akuposti kwa maana mbaya, ameposti picha amevaa vizuri tu kwa heshima na adabu, anatembea zake labda, au yupo kwenye gari, mtu unakuta from nowhere anakuja pale anaandika comment kama kitabu, wewe sio mtumishi wa Mungu, wewe sijui ni shetani tu, wewe ni roho ya mpinga Kristo. Na haya mambo unaweza ukajiuliza, ama unaweza ukajiuliza ya kwamba huyu mtu ameyasikia wapi? Mbaya zaidi ni mambo ambayo mtu ameyasikiliza kwenye madhabahu. Mwingine amesikiliza baba yake wa kiroho akimtukana yule mtu, mwingine ameangalia tu kwenye mitandao ya kijamii, mwingine ni akili yake tu, roho yake imejaa wivu, umaskini. Unajua pia sometimes kuna vitu ukibanwa kwenye maisha, mara nyingi maskini, maana ya umaskini ni nini? Maana ya umaskini sio tu kukosa hela. Maana ya umaskini ni kuwa na akili finyu ambayo inawaza vitu vichache. Mojawapo ya tabia ya tajiri yoyote, tabia ya tajiri ana akili kubwa, inawaza vitu vingi sana vya kufanyia production, kufanya uzalishaji, kuongeza soko lake. Yani anakosa muda wa vitu vidogo vidogo vya kujadili mambo ya watu. So unapokuwa maskini wa ufahamu, unakaa nini? Unawekaje? Yani unawekaje mtu mzima, mtu ana miaka 40 unamjaza kwenye akili yako, unajikuta wewe ndo msemaji wa huyo mtumishi. Kwa nini hiyo akili yako usiitumie ipasavyo kubadilisha maisha yako ambayo yamesababisha mpaka unashindwa kupeleka watoto wako hata nasari tu nzuri? Umeshindwa kila kitu, unaweza kutukana watumishi wa Mungu. Hiyo ni laana. Nataka nikwambie, nikusaidie. Naweza ukasema watumishi wa Mungu nao ni watu wanatakiwa wakosolewe. Sio kazi yako brother, sio kazi yako my sister. That is not your job.
Wewe hukumwajiri huyo mtu. Ni sawa sana sasa hivi rais wetu mpendwa wa nchi amemteua kiongozi fulani. Baada ya kumteua tu, kwa sababu zako binafsi ambazo humpendi yule mtu, unaanza kukaa kwenye social network zako, unaanza kuandika kwenye account zako, yani yule mtu mimi kama sijui wa kambi ya nini na nini na nini, ninapinga kabisa ule uteuzi. Kwa hekima yake yule mtumishi wa Mungu ama rais ameona kile kitu, hata yule ambaye ameokoka kile kitu hawezi kukifanya. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Hekima ya Mungu ni ajabu sana. Hekima ya Mungu ni ajabu sana. Biblia inasema Mungu hahukumu kama wanadamu wanavyohukumu. Mungu anaangalia moyo. Angalia vigezo ambavyo alivitumia kumchagua Daudi awe mfalme wa Israeli. Alitumia vigezo gani? Kaka zake akina Ahabu walikuwa wana misuli, manajeshi ya maana, yalikuwa yanapigana vita miaka yote. Lakini Biblia inasema Mungu akamchagua nani? Akamchagua Daudi. Kwa sababu gani? Aliangalia moyo wake. Kwanza Daudi alikuwa na moyo wa kupenda kundi. Daudi alikuwa na moyo wa kupenda kundi. Mungu anapoangalia sifa ya mtumishi wa Mungu, kwanza sifa ya kwanza ni upendo kwa lile kundi. Ndio maana unaona Petro wa Yohana anaulizwa na Yesu, wanipenda? Lisha kundi. Sifa ya pili ni huruma kwa kundi, compassion. So God anaangalia vitu viwili kwanza, upendo na huruma kwa kundi. Alafu kitu kingine, umaridadi wa kulisha, umaridadi wa kulisha, wa kufundisha neno kwa hilo kundi. Wewe hapo nikikwambia sasa hivi uhubiri semina mwezi mzima, unahubiria watu wale wale, mwaka kwa mwaka unahubiria watu wale wale, Yesu anawapenda. Inawezekana mwezi wa kwanza tungekimbia, lakini watumishi wa Mungu wapo pale. Kwa badala ya kuwatukana tuwaombee, badala ya kuwatupia risasi na maneno mabaya machafu na kuwavunja moyo, hawa watu wanahitaji neema ya Mungu. We mwenyewe yamekushinda, wewe unawaita hao ni wazinzi. We mwenyewe kukaa na mwanamke wako mmoja umeshindwa, mbona una wanawake mpaka wengine wanagombana, wanatukanana. Leo hii tukisema tuingie kwenye mitandao ya Tigo na Voda na Airtel, tuchukue rekodi zako za watu unaoongea nao, unaongea muda wote na wanaume au wanawake, unaweza ukaumbuka. Lakini umekaa kazi yako ni kama mpinzani, resistance. Yaani manake wewe ni shetani, ni roho ya shetani inafanya kazi ndani yako bila kujijua, kupinga kazi ya Mungu. Biblia inasema alikuwepo mtu mmoja anaitwa Sauli, Sauli wa Tarso au Paulo kwa jina lake maarufu. Alikuwa nayo kazi ya kupinga watumishi wa Mungu. Hakuwa na kazi nyingine jamaa. Jamaa alikuwa ni kuua. Jamaa alikuwa ni yani akikuta watumishi wa Mungu anapewa kibali, anaenda kuchinja, anaenda kuua. Lakini Biblia inasema siku moja akakutana na mwamba anaitwa Yesu Kristo. Akamwambia, je, kwako ni rahisi? Je, kwako ni rahisi waweza kupiga teke mchokoo? Alimwambia nini? Hauwezi kushindana na Injili. Hauwezi kushindana na nguvu ya Mungu. Hauwezi kushindana na alichokiodaini Mungu. Mtumishi wa Mungu yoyote mpaka akawa mtumishi wa Mungu wa kweli, amepakwa mafuta na Mungu. Unapopingana na huyo mtumishi, unapingana na upako ulio juu yake. Unapopingana naye, unapingana na kusudi hilo juu yake. Ndio maana huwezi kushindana na Mungu ukashinda. Hauwezi ukashindana na mtumishi wake ukashinda. Leo hii unaweza ukaona umemwaibisha, unaweza ukaona umeposti mapicha, umeaibisha jina lake, lakini nataka nikwambie hiyo consequence haitakuja kusafa familia yako. Kuna watu leo hii watoto wenu wanapata mateso ni kwa sababu tu uliondoka vibaya kwa babako wa kiroho, ulimtukana. Leo hii tayari una kanisa nao unajiita mchungaji, lakini uliondokaje kwa babako wa kiroho? Hawa wazee ambao tunawadharau, wewe kisa unakaa ufunuo kadogo, unatabiria watu wawili watatu, tayari umeanza kutukana wazee, tayari umeanza kutukana baba zako wa imani. Hiyo ni laana. Unaweza ukaona hapa kila kitu kinaenda vizuri, ukiombea watu wanaanguka mapepo, lakini haimaanishi kwamba uko sawa. Huwezi kutukana mikono iliyokulea. Inawezekana wewe ni mrefu kama Goliathi, lakini mikono ya mama iliyokubeba ni mfupi sana kama Zakayo. Haimaanishi umtukane, haimaanishi umdharau.
Kwa sababu mikono iliyokubeba, mikono iliyokubeba na ukainyea hauwezi kuikata. Biblia inazungumza wazi kabisa, waheshimuni wazazi wenu katika Bwana, na bado inasema waheshimuni baba na mama. Hiyo ndiyo ahadi yenye baraka, ndiyo ahadi yenye baraka. Hakuna baraka kwa taifa kama tuna idadi kubwa ya Wakristo ambao wanapinga watumishi wa Mungu. Hatuwezi kubarikiwa Tanzania tukiwa na kanisa ambao everybody can talk against the man of God. Hatuwezi kuwa na baraka. Vijana, unainuka leo unajiita apostle, unajiita nabii, unaanza kutukana wazee wa imani, unasema hamna hamna. Na nataka nikwambie hii inaenda hadi kwa watumishi wa Mungu ambao Mungu amewabariki, ila ni vijana. Inawezekana akainuka mzee kabisa, anakutukana, anakupinga, anakuambia wewe sio mtumishi wa Mungu wa kweli, kwa sababu unatumia mafuta, natumia chumvi, natumia vifaa vya upako. Nataka nikwambie ndugu yangu, sikiliza nikwambie, kinywa cha mzee kinanuka, lakini maneno yake ni tiba. Acha kubishana nao. Kama una uhakika aliyekuita ni Mungu, songa mbele na injili bila kuwajibu. Usiwajibu. Matokeo yana kelele kuliko maneno. Acha kupigana kelele na baba zako. Hao wazee wetu wanaendelea na wana muda wao umeendelea, unataka kuisha. Huwezi jua anamalizaje na Mungu, lakini sio kazi yako kurudisha maneno kwa baba yako. Wewe mwache aendelee. Kama hiyo ni injili, mwache ahubiri, na wewe fanya eneo lako. Unajua shida pia ni kwamba kuna mtu anahisi kwa sababu yeye ndo mkulima wa kwanza kutangulia, anahisi anaweza akalima shamba lote. Sikiliza nikwambie, shamba la Mungu ni kubwa sana. Inawezekana Mungu alipokuonyesha wewe ulizani amekuonyesha kazi yote, lakini kuna wengine watainuka. Yesu ameondoka miaka 2000 iliyopita, lakini hapo miaka hiyo kuna watumishi wa Mungu wengi wameshatoka, wametoka matoleo mengi na wakafa, wakaja wengine. Mpaka leo hii niko hapa, Watchman Francis, niko hapa ninakuhubiria, nami nitaondoka, watakuja kina Goel, watakuja na wengine, na inawezekana tuoneni, angalia, Bwana akakuita katikati ya safari umtumikie. Mpendwa wangu, kwa nini nimeleta ujumbe huu katika siku hii ya tatu? Ninatamani tufanye jambo moja la msingi sana. Natamani nikupe hekima hii, itakusaidia vizuri sana. Njia nzuri ya kumsaidia mtumishi wa Mungu sio kupingana naye. Njia nzuri ya kumsaidia mtumishi wa Mungu ni kumwombea. Njia nzuri ya kumsaidia mtumishi wa Mungu, kama una neno naye, tafute faragha, kama unapata nafasi ongea naye. Usimdhalilishe mtumishi wa Mungu, unamvua nguo Mungu. Imagine wewe leo hii baba yako mzazi angekuwa anatukanwa vile, ungejisikiaje? Wakuta tu una ka blog kako, unaka channel kako kana subscribers, unaanza kutukana tu watumishi wa Mungu pale, unajikuta umepatia maisha kwa sababu labda YouTube wanakuzawadia kitu fulani, au unakuta kuna watu wamekutuma wanakutumia, unatumika kama mateka wa elimu za kipepo kutukana watumishi wa Mungu. Unasema mimi na expose fake pastors, na expose sijui fake prophet. Kama wewe ni, kuna huduma gani kwenye huduma tano ya kwamba kuna huduma ya kuexpose watumishi wa Mungu ambao sio watumishi wa Mungu? Kwa nini wewe usichukue hiyo zamu uende ukaanze kutumika kama mtumishi wa Mungu wa kweli? Acha kutumiwa na shetani. Biblia inazungumza, napomalizia, Biblia inazungumza kwenye kitabu kile cha Zekaria. Kisha malaika akamshuhudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, na utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati ya wasimamao karibu. Huu ni ujumbe kwa watumishi wa Mungu. Ujumbe wa watumishi wa Mungu. Kuna nafasi tunatamani tukaribie kwenye uwepo wa Mungu zaidi. Lazima tukubali. Lazima tukubali kwenda katika njia zake na kushika maagizo yake. Bwana wa majeshi anataka watumishi wa Mungu wa kweli. Bwana wa majeshi anataka watumishi wa Mungu watakatifu. Mungu anataka watumishi wa Mungu ambao watahubiri injili ya kweli.
Mungu anataka watu ambao watatumiwa na Roho Mtakatifu kuleta uamsho. Tusitumie njia zetu kumsaidia Mungu. Mungu hasaidiwi kazi bwana. Mungu hajawahi kuomba msaada wa wanadamu. Mara zote wanadamu ndio wanaliaga wanaomba msaada kwa Mungu. Tusijitahidi kuleta mbinu zetu kufanya kazi ya Mungu, tutumie mbinu za Mungu. Biblia inasema utapata nafasi. Manake nafasi hii ni cheo cha kumkaribia Mungu kati ya wasimamao karibu. Wanaosimama karibu na Mungu ni nani? Ni makerubi, ni malaika, ni maserafi. Unasikia watumishi wa Mungu kwenye Biblia, unamuona Ezekiel, unamuona watumishi mbalimbali. Musa alitembea na Mungu. Unaona Ibrahimu alikuwa rafiki wa Mungu. Unaona Daudi alikuwa mtu ampendezaye moyo wa Mungu. Unaona sijui Yohana aliona maono akiwa Patmo siku ya Bwana, alisikia sauti ya Mungu, akaona maono, akamuona Mungu. Una viwango unaweza ukaishia kumtumikia Mungu kama mtumishi wake, lakini nataka nikwambie kuna viwango natakiwa uvijue ni vya muhimu sana. Mbali na kuishia kuwa mtumishi wa Mungu, natakiwa uwe mtumishi wa Mungu aliye karibu na Mungu. Watumishi wa Mungu, matusi haya, malalamiko haya inawezekana ni ya kweli, lakini tunaweza kuyazima. Tunaweza kuyazima kwa kumkaribia Mungu, kwa kutembea katika njia za Mungu, kwa kushika maagizo ya Mungu. Hauwezi ukahukumu mapepo kama wewe sio mtii kwa sheria ya Baba yako wa mbinguni. Biblia inasema walikuwepo wana wa Skewa waliojaribu kupunga, walikuwa wapunga pepo, wakajaribu kutoa pepo, wakasema kwa jina la Yesu aliyehubiriwa na Paulo tunakukemea. Yule mwenye mapepo akawauliza, Yesu namjua na Paulo namjua, yeye ni wakina nani? Biblia inasema akawashinda nguvu, akawapiga, akawavua nguo, akakimbia wako uchi wa mnyama. Leo hii kuna aibu watumishi wa Mungu za kujitafutia wenyewe. Huwezi ukawa unalala na washirika wako. Hata baba mwenye akili hawezi kulala na binti yake wa kumzaa. Kimuona huyo baba labda akili zake zimemruka. Huwezi ukawa unalala na washirika alafu unakuja kusema unawatabiria. Huwezi ukawa unawashika maungo, nashika maungo ya mabinti na mama zetu. Unasema unawapa vifaa vya upako na wapaka. Kama umepewa ufunuo wa vifaa vya upako, kuna ulazima gani mpaka umshikeshike mtu? Kuna aibu nyingine tunajitafutia. Hizo sio njia za Mungu. Hizo sio sheria ya Mungu. Biblia inazungumza ya kwamba wale mitume akawapa nguvu na mamlaka ya kutoa pepo. Aliwapa mamlaka. Imesema wekeni mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sehemu ya juu ya mtu ni kichwa. Sasa kwa nini leo hii tumetoka kichwani, unaanza kushika na kwengine, unaanza kushika na kwengine, unaanza kugusa na kwengine? Unatafuta nini babangu? Unatafuta nini rafiki yangu? Niko mahali hapa kukusaidia, na mimi pia nikisaidika kwa msaada wa Roho Mtakatifu kupitia ufunuo. Watumishi wa Mungu, mavazi yetu tuyafue. Vazi la kanisa ni wewe. Wewe ndo picha ya kanisa la Kristo. Fua mavazi yako, funga zipu yako, tumia vizuri kinywa chako. Acha kuongea kama watu wengine, usiongeongee ovyo. Kuwa na stara, kuwa na staha. Kila muda unaongea ongea. Mtumishi wa Mungu kwenye kahawa upo, kwenye magazeti upo, kwenye daladala upo. Sometimes badilisha hata njia ya usafiri. Unaweza ukawa una gari, tumia hata usafiri mwingine. Usiwe familiar, don't be too familiar na watu tunaoongoza. Unazoeana na washirika mpaka unagonga nao tano, unadhani huo ndio utawapata, eti hii ndi njia ya kuwaokoa. Hapana kitu kama hicho. Mchungaji unavaa milegezo, unavaa mchungaji unafanyaje sijui nywele, unasokota nywele kama muuni, unaongea maneno yoyote yanayokutoka. Hiyo sio njia za Bwana. Ndiyo maana mavazi ya Yoshua kuhani yalikuwa machafu. Maanake ni mavazi ambayo yameongezewa vitu ambavyo sio sifa za kuhani.
Wewe uko mahali hapo, inawezekana tayari ni mtumishi wa Mungu. Wewe hapo uko mahali hapo, inawezekana wewe ni mtoto wa mtumishi wa Mungu, lakini uko mahali hapo, wewe ni mshirika na unaumia kwa mambo mengi yanayotokea watumishi wa Mungu. Leo uko mahali hapo unasema ninatamani kuomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Na wewe mtumishi wa Mungu unalia, kuna vitu havijakaa vizuri kwenye huduma yako, unataka kukata tamaa, unataka kuacha. Leo niko mahali hapa kukutia moyo. Yale mavazi machafu yanaweza kuondolewa. Biblia inasema dhambi zako japokuwa nyekundu kama damu, Bwana atazifanya kuwa nyeupe kama theluji. Leo tuko mahali hapa kumwambia Bwana, takasa watumishi wako. Bwana, wahurumie watumishi wako. Tunaenda kumlilia Mungu kwa ajili ya makuhani. Wengine ni wakina Petro, sio wakina Yoshua. Wamekamatwa na Herode, wapo vifungoni, wanasubiri persecution, wanasubiri judgment, wanasubiri judgment day, wanasubiri kuhukumiwa, wanasubiri kukatwa vichwa. Lakini Biblia inasema kanisa likaomba kwa juhudi kwa ajili ya Petro. Malaika wa Bwana akatumwa akaja kumletea wokovu Petro. Leo hii tunaenda kuomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Tunaomba toba na rehema kwa ajili ya viongozi wa imani, na pia tutaomba wokovu kwa mkono wa Bwana. Usifurahie kuona mtumishi wa Mungu anaishi maisha magumu. Usifurahie kuona mtumishi wa Mungu anapita kwenye mapito. Usifurahie kuona mtumishi wa Mungu anakosa mpaka ada ya watoto. Sasa yule mtumishi mwenyewe ni mjinga tu, hajui kufanya biashara, ategemea sadaka. Usifurahie aibu ya baba yako. Funika uchi wa baba yako. Mungu amekubariki. Acha kupanda, unatoa sadaka kwa watu wa online, unamwacha baba yako wa kiroho pale kanisani, anakomaa, anakauka, ameishiwa, haeleweki. Tunza aibu ya baba yako wa kiroho na wa kimwili. Omba kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Kesheni kwa ajili yao, kwa sababu nao wanakesha kwa ajili yenu. Inua mikono yako mahali hapo ulipo, tunapoenda kuomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu, kwa sababu watumishi wa Mungu wakitakaswa, kanisa la Mungu litakaa vizuri. Uchumi wao pia ukiguswa, watakaa vizuri. Tunawaombea, sio kwamba hatua. Na mwisho nitaomba utakaso kwa ajili ya kanisa na Wakristo na watu wote, watu waliookoka, watu wasiokoka, tutaomba nao. Ambaye wewe hujaokoka, nitakuongoza sala ya toba. Sema maneno ya nyuma yangu. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Ninakushukuru kwa sababu ya huruma uliotupa tunapoomba kwa ajili ya watumishi wako. Ni kweli umewaita kwa majira tofauti tofauti, walitumikie shauri lako, walitumikie kusudi lako, lakini wengine ni wakina Yoshua ambao wamevaa mavazi machafu na shetani amesimama pembeni yao ili kuwapinga kihuduma, huduma zao zisikue, ili kupinga maisha yao yasiongezeke, ili kupinga chochote walichokifanya kisifanikiwe. Na mimi ninasimama kwenye nafasi ya kuwaombea. Ninaomba wakumbuke wachungaji wote, wakumbuke walimu wote, wakumbuke manabii na mitume, wakumbuke maaskofu, wakumbuke viongozi wa imani, wakumbuke viongozi wa madhehebu yote, wakumbuke viongozi wote Bwana, makuhani wote, mtumishi yoyote, ili mradi anaongoza kundi la watu kuwaleta mbele zako. Inaomba Bwana, simama utete na wanaoteta na watumishi wako. Wametukanwa vya kutosha, matusi ya nguoni, wengine wanaandika vitu kwenye mitandao bila kujua, wanadhalilisha mwili wa Kristo. Merabashanda. Taifa la Tanzania, Bwana ulihurumie kwa sababu ya dhambi hiyo ya kutukana watumishi wako. Tanzania kila mtu ni mchungaji. Tanzania kila mtu anajua kuhubiri, anajua kukosoa, anajua kuaibisha, anajua dhambi za watumishi wako. Baba, tunajitoa kwa machozi, tunaacha familia zetu, Tunaacha ndoa zetu, tunakuja kwa ajili yao, lakini tunaishia matusi, tunaishia kudhalilishwa. Baba, wakumbuke orimasakayaraba remomosenderebo. Zamani kuhani aliheshimiwa, zamani kuhani aliogopwa. Leo Tanzania makuhani wanatupiwa mawe. Tunaomba rehema zako. Kuna watumishi wameuliwa, wengine walipewa sumu, wengine walitukanwa maneno, wengine wamekufa na misongo ya mawazo. Bwana, waangalie watumishi wako wengine Bwana, wengine wana uchumi mzuri wanatamani, wengine hawana uchumi mzuri wanatamani wahubiri kwenye mitandao kama hivi, wengine wanatamani waende hata kwenye TV, lakini hawana huo wazo. Ninaomba wakumbuke, ninaomba Bwana toba na rehema kwa ajili ya vizazi vya makuhani Tanzania. Bwana, inawezekana. Hatuna radhi ya watumishi wa Mungu waliotangulia mbele ya haki Bwana, walikufa wakinung'unika, walikufa wakilalamika, labda ilikosekana tu fedha ya matibabu, wengine walikosa tu matunzo. Wapo watumishi wako wameacha wajane, wale wajane Bwana wamesahaulika, watu wanachumia tumbo, wamesahau wajane wa maaskofu Bwana, wamesahau wajane wa mashujaa wa Injili. Ninaomba rehema kwa ajili ya Tanzania, ninaomba rehema kwa ajili ya Watanzania, ninaomba rehema kwa ajili ya wakanisa lako. Mashaka barabakoria, anza kuomba hapo ulipo. Reboboboseketerebosha ribakanda maide berebosa irababobozeke berebotamayanta uribakamahande riabasata etabaraba riabakoboseke perebokoria. Kumbuke Bwana, hata yule ndugu ni mtumishi wako Bwana, anajitahidi kutoka kwenye kongwa la madeni anashindwa. Aribosekeberia mahandarabakoria riga barabashanda. Mwingine anatamani kutoka kwenye ulevi, anatamani kutoka kwenye uzinzi, mashokotoporaba. Mwingine ndoa yake imeharibika, mazubereketea. Mwingine ana hela kabisa, ana kanisa kubwa, lakini ndoa imemshinda, masotoporobosa, na watu wanamtukana na watu wanamnyoshea vidole, hawajui kilicho ndani, kilicho nyuma ya pazia. Rekomosakaya iberebosekaya. Maombi haya Bwana yakawe uponyaji kwa mioyo ya watumishi wako, maana hawana pa kulilia, hawana pa kulalamikia. Bezoborobokosha ebiramamayanda ebosomahandarabako eriagabababakuria ezondoroboseke perebobokoria eriababababasuriata. Wavue mavazi yayo machafu ribokota bayanda rabakoria ezobotaba yakataya eriagabatuzotoya eberebeketoboza emberebobobozia eriagabarabakoria. Wakumbuke Bwana watumishi wako walio kijijini, walioko mijini Bwana, emosama yanda rabakoria, kila mtu kwa wito wake, kila mtu kwa huduma yake. Ezobokopaya rabasha, watie nguvu Bwana. Hata Daudi Bwana ulimtia nguvu, alijitia nguvu kwako. Hata Musa Bwana alikuwa na wakumshika mikono walipokuwa wakipigana vita dhidi ya Amaleki Bwana. Rekobasandabayata, wainulie Bwana partners, watumishi wa Mungu wape partners wa kweli ambao watakuja na masharti magumu ya kipepo mashokoporoboko Etabarababosa riga barabakota. Ongea na watu kwa ndoto, ongea na watu washurutishe waje Bwana kuinua kazi yako. Mashokopola bakanda ebozibrakata mande regoboria ezabakati yako egogogosiata regabarababosa. Takasa mioyo ya watumishi wako Bwana, wakawe na huruma na kundi, wakawe na upendo na kundi, wakalilishe kundi lako. Masoka paya rabaka, fundisho la kweli la haki. Ezokomohoriaka okobobosiaka baha eriagabababashata. Kama unaweza kutaja majina ya watumishi wa Mungu wakubwa kwa wadogo Tanzania, Bwana unaweza ukawataja na ukiwaombea. Regabarabashanda. Ninaombea mitume wote, ninaombea wanabii wote, ninaombea wachungaji wote, ninaombea walimu wote, ninaombea wainjilisti wote, huduma zote tano Bwana. Ninaombea mashemasi, naombea maaskofu Bwana, naombea viongozi wa imani majedederebokoria eriagabababosa. Ninaombea baba zangu wa kiroho mazobra katebiata efrongradiba kasta Mandrikoromoza efrangre di bahandre daka egidrnoze vraka dobre dia kata steko boria. Wakati wengine wanatukana, mimi ninachagua kuwaombea. Mazobra ria kata barakoza bahata eria gabarabaho ebambo bidebeboze bakababahuria katabaya ebi kama mahunde ke mahando mande kiparababosa ibia babakuze ke perabakuria ezondokopo parabakanda eria kabarabakanda rarabaka. Takasa watumishi wako Bwana, watenge walio wa kweli, tenga walio waongo, tenga Bwana mazuza barakando ebrakoboriaka mbamaozabaya iriki mamaharia ozokomohoko paike behetehe eruku kiaka ebianohosa imahotoka iriakabaha ememia haraha erobobobosanda eriabababosa. Wapo watumishi wako Bwana wanazunguka hili taifa wakihubiri injili. Masaka payaraba, kazi zao zimeori, kazi zao ni kama zimeangushwa, zimekanyagwa Bwana. Rekabarabakanda eriagabarabakata eriagabarabakanda ekabababaso eberekeberamaha eriakambo payaka ebekebebeheta ndararaba erabababa. Wakumbuke watumishi wako waliojitoa Bwana kwa jua na mvua, wakumbuke Bwana familia zao, kumbuka familia za maaskofu waliohubiri injili ya uamsho na wokovu Tanganyika. Mashaka taparaba eria babababasa, bila kujali dini zao, bila kujali ni wawapi. Reko mama wasete mbarababa koria eria gababata eria gabababata erabababasa. Wengine ni watumishi wako, wao wamekutumikia, lakini watoto wao wengine wanadanga, wengine wamekaa kwenye uchangudoa, wamekuwa kwenye hali ya uraibu wa madawa kulevya. Ekabababazandaraba kondarerabasike koria baba kandaraba. Ponya familia zetu Bwana, familia watoto wachungaji, poria baba hata ponya wake wa wachungaji. Wengine wamekuwa majaribu kwa huduma za waume zao. Mashakuperebonda menderededebosa eria kabababoya erima mosa rama remosi ya kambo emosi ya kata ekia mahando eria gababota. Ikajulikane Bwana wewe ni Mungu wetu, uko upande wetu, uko upande wa watumishi wako. Eria bomosanda, tumekubali Bwana kuendelea kutumikia. Wakitutukana tutaendelea Bwana, wakitusimanga tutaendelea Bwana, wakitudharau tutaendelea Bwana. Wao wamechagua kukaa upande wa shetani rima samaya eria baboria, tumechagua Bwana kukaa upande wako. Ulisema Bwana atakaye kupiga oria masata, upande huu mgeukie na upande huu masandorobora ndededebo. Twaudhiwa, tunadhikika, tunaendelea, hatukati tamaa, hatuchoki. Etaba, tupe nguvu Bwana ya kusimama, ya kuendelea hata wakati mambo yamekataa. Tupe nguvu Bwana ya kuendelea rekamoya, ya kutumikia kwa kicho Bwana, kwa utaua Bwana. Meshandarabo eria mosakatabaya. Mahali hapo ulipo, inawezekana ulishawahi kugombana na baba yako wa kiroho, ulishawahi kutukana watumishi wa Mungu, na unajihesabia haki, unasema kanisa letu sisi tuko sawa, tuko vizuri. Hauko sawa, na Yesu hachukui watu wa hivyo kwenda mbinguni. Bali hapo omba rehema na toba mwenyewe. Mwambie Mungu, nisamee, nimekosa sana. Nilidhani yale ninayowaona kwa watumishi wa Mungu ndio yananifaa kuwa hukumu. Bwana, ninaomba unisamee, nilimtukana mtumishi fulani, mtaje na jina. Mwambie Bwana nisamee, niligombana na babangu wa kiroho. Mwambie Bwana nisamee, niligombana na mamangu wa kiroho. Mwambie Bwana nisamee, nililala na watumishi wako. Mwambie nilizini, nilifanya makosa. Mwambie Bwana sitajihesabia tena haki. Ninaomba Bwana urehemu kizazi changu kisife kwa laana. Ukoma uondoke Bwana kwenye nyumba hii. Niliwasema watumishi wa Mungu, ninaomba unisamee. Ninaomba unisamee Bwana. Ninaomba unisamee mimi na nyumba yangu. Naomba unisamee mimi na watoto wangu. Na kama uko hujaokoka, unaweza ukaomba maombi haya. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nami ninaona nina dhambi, naona haya ya uso mbele zako, lakini sasa ninakiri ubwana na uwana wa Yesu Kristo. Yeye ndiye Bwana Mwokozi wa maisha yangu, na ndiye mwanao wa pekee aliyeleta ukombozi kwa dunia yote. Ninakataa Kazi zote za shetani na mambo yake yote. Ninakiri kwa Yesu anisamehe dhambi zangu zote, na ninachagua kumwamini na ninamkiri kuwa Bwana kwenye maisha yangu. Kuanzia leo natangaza nimeokoka. Yesu ni Bwana kwenye maisha yangu. Kwa maombi hayo umeokoka. Na faida zilizopo kwa maombi haya, sala ya toba uliyofanya, kwanza kabisa umefanyika kuwa mtoto wa Mungu kwa maana ya njia ya kiroho. Tangu sasa pia ukimwomba neno lolote baba yako kwa jina la Yesu atakufanyia. Lakini pia haupo tena kwenye orodha ya watumwa wa shetani. Wewe sio tena mateka wa shetani, wewe ni mteule wa Mungu. Lakini faida nyingine, Yesu akirudi mara ya pili kuchukua kanisa, utaenda mbinguni. Ninakushauri hakikisha unatafuta kanisa la kiroho, unasali. Usiwe spiritual anaconda. Usiwe kahaba wa kiroho asiye na mume, asiyetulia. Usiwe yatima wa kiroho, usiwe mvuruga imani. Tafuta kanisa moja, tulia, muamini Mungu, msubiri Yesu. Ninakushauri pia kama unahitaji ushauri wa kiroho, huko hapa Dar es Salaam na sehemu mbalimbali Tanzania, hiyo namba inayopita ya 0654 629 246 unaweza ukanipigia mimi mwenyewe na nitakuelekeza, nitakusaidia. Hata kama ulikuwa unasikia huzuni, uchungu na vitu gani, Mungu ni wa huruma, ni Mungu ni wa msamaha. Nilikuwepo mahali hapa siku ya kwanza, ya pili na leo ya tatu, lakini pia jiandae tena unaposikia na kutangazia, tutaendelea na hii program kwa wakati mwingine. Huyu ni Watchman Francis Shaga, ana sign out. Nakupenda na Mungu akubariki na kukutunza na kukujaza baraka zote za rohoni na mwilini. Na pia nakutangazia mwezi huu Juni ni mwezi wa kinabii wa kazi kubwa. Ni month of great works. Mwezi wa kazi kubwa sawa sawa na Yohana 14:12. Ilisema ukimwamini Yesu utafanya kazi kubwa kuliko hizo. Ninakutabiria ukafanye mambo makubwa mwezi wa sita kwa jina la Yesu. Kama kulikuwa kuna mkwamo na vitu haviendi, mwezi wa sita ukafanye kazi kubwa. Mwezi wa sita ukafanye miujiza mikubwa. Mwezi wa sita ukapate deals kubwa za kibiashara. Mwezi wa sita ukaone maono makubwa. Mwezi wa sita ukapokee fedha nyingi. Mwezi wa sita ninakutabiria kwa jina la Yesu Kristo, uende sehemu ambazo hujawahi kukanyaga. Ukutane na watu ambao hujawahi kuwaza kama utaona unaona kwenye TV, Mungu akakukutanisha nao mwezi wa sita. Ninakubariki kwa baraka hizi kama nabii wa Bwana. Unaweza ukanyosha mikono yako ninapokutamkia hizi baraka. Rego zibra hande rabasigra tosta baya ramanda. Eba jeteria kata. Baba, angalia huyu aliyenyosha mkono wake. Aliyenyosha mkono wake wakati huu. Ninakutamkia baraka. Baraka hizo zikujie kwa jina la Yesu. Mwezi wa sita ukawe ni mwezi wako wa kazi kubwa. Mungu akakupe tenda za biashara kubwa. Mungu akakukutanishe na watu wakubwa. Mungu akakukutanishe na watu wa kiatma na watu wa kiagano. Meet your destiny helpers in the mighty name of Jesus. Kwa msaada wa Bwana ukatende mambo makuu. Bwana akakupe kuwashinda watesi wako. Mungu akawe mtesi wa watesi wako. Daraboshe dedededemo kaya da mahanda. Ninatabiria chombo hiki kinachohusika kama platform na madhabahu kikakue kwa jina la Yesu. Ezra TV kakue na TV zote ambazo zinasimama kama madhabahu kueneza injili Tanzania na duniani kote. Mungu akazikuze. Kawe ni mwezi wa kazi kubwa, kawe ni mwezi wa kuongezeka, kawe ni mwezi wa neema, kawe ni mwezi wa kupendwa. Mungu akalikuza jina lako, ukapendwe katika jina la Yesu. Mungu akakuletee mume na mke wa hatima yako. Mungu akakuweke panapo kusudi lako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen. Nakupenda hadi wakati mwingine.
Ezra TV.